Shuka wao mahali ni Kenya ama nusu ya Kenya, ghadhabu itaingia mpaka kanisani, kwa sababu wale ambao wanaambiwa kwamba acheni dhambi, lakini bado dhambi wanaifanya. Mungu amekasirishwa na tabia kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanadamu wamechukulia kama Mungu ni babu yao. Mungu si babu yako wala si mjomba wako. Mungu alikuumba na anakujua mpaka ndani. Mungu anakujua vile uko. Mungu anakujua hata ule mwenendo wako na maneno yako. Mungu amekasirishwa na tabia ambazo mwanadamu anaifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mara mingi ama ni miaka mingi tumeambiwa kwamba tubadilike. Tumeambiwa kwamba tuache dhambi, lakini bado hatujaacha dhambi. Mungu amekasirishwa na jambo kama hilo. Kama mmoja wapo ni wewe, chunga. Mungu si Mungu ambaye tunaweza mzoea. Na Mungu si Mungu ambaye tunaweza fanya chochote ambacho tunataka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunachukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekasirishwa na zile tabia ambazo unazifanya. Ghadhabu iko na imeachiliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu wewe ambao unasikia siku ya leo, ukisikia kutubu ndani ya maisha yako utatubu. Ukisema ya kwamba iwe, acha iwe, acha iwe, lakini ghadhabu imeachiliwa. Na haujui ni ghadhabu aina gani. Haujui ni ghadhabu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Miaka iliyopita ghadhabu iliachiliwa ya corona. Watu wakajua tu hii ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na alitumana kama hivi kabisa wakati wa kesha, mtu ambaye hakusoma na akaja atakawa anakosea Kiswahili kabisa, na akasema kwamba nimeambiwa kuna magonjwa, kuna ugonjwa ambao utashuka na makanisa itafungwa, na ikawa hivyo kwa sababu ya mwanadamu akapuzia tu hivyo. Sasa kuna ghadhabu imeandaliwa, haujui ni ghadhabu aina gani. Kama uko tayari kutubu utatubu, lakini ukiona kwamba ni kawaida utaendelea kufanya ile makosa ambayo Mungu anakasirika nayo, endelea, haujaambiwa uache. Lakini yule ambaye roho iko ndani yake atatubu. Tuingie kwa neno.